Tuko Bongo Flava ikiwa inaendelea kupamba moto kwa michuano mikali kati Diamond Platnumz moja na Harmonize. Mambo yameendelea kuchangamka zaidi. And so far watu wawili zimeendelea kupambanishwa kinoma sana. Lakini vile vile ikiwa kama mashabiki nazungumzia Team Konde Boy pamoja na Team Diamond Platnumz wakiwa wanaendelea kuwachuanisha watu hawa wawili. Diamond Platnumz aonekana kama kuendelea kumkingia kifua zaidi Harmonize. So far Harmonize kwenye tukio la Yanga Day ama siku ya mwananchi ambako amedondosha performance kali zaidi, performance ya nguvu ambayo wengi zaidi walikuwa wakisubiria kuiangalia. Je, performance ambayo Harmonize ataidondosha itakuwa versus ile performance ambayo Diamond Platnumz aliifanya siku ya Simba Day? And so far kila mmoja amekuja na ujuzi wa kitofauti zaidi, kila mmoja amekuja na jambo hatari zaidi, ama kila mmoja amejaribu kutengeneza kila kitu ambacho kitaendelea kumbrand. And kwa upande wa Harmonize kwenye siku ya wananchi, yeye ameamua kutua kama komando. Kidesign fulani Harmonize ameamua kutua na kamba ambayo inamuonyesha kama mjeshi akiwa anapita kwa juu, and by the way akiwa anafahamika kama jeshi so far. Kwa hiyo amepita kwenye branding nzima kama hiyo. Lakini tukio ambalo wengi zaidi wamekuwa wakiliongelea kuhusiana na kile kitu ambacho Harmonize amekifanya ni kama ushindani ambao hauna akili ama ushindani ambao unakuja kumletea madhara makubwa kwa upande wa Harmonize. Yani kutokana na kile Harmonize alichokifanya kuja na swala la kitofauti zaidi, yani kuja na kuonekana kama komando tofauti na vile ambavyo Diamond yeye aliamua kuja kwenye uwanja pamoja na helicopter. So far kwenye video utaweza kuona Harmonize kwa bahati mbaya hivi alidondoka kabla hata kufika chini kama komando, mwisho siku akadondoka, na jambo ambalo limeendelea viral zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Napozungumzia Diamond Platnumz kuendelea kumkingia kifua mwanamuziki huyu Harmonize, akiwa kama wengi zaidi wanahisi kwamba huenda wasanii hao wawili hawako sawa, wana beef ama hawapatani, wanakuwa ni watu ambao wanachukiana na fact zingine kaa hizo. Lakini so far kupitia kurasa wa Instagram Diamond Platnumz ambako aliamua kupost swala zima la tukio ambalo litafanyika leo siku ya Bukoba, ambako itakuwa ni show ya mwanamuziki mwingine kutoka lab WCB Rayvanny V Band Boy Chui, ambaye yeye atakuwa na tukio lake. So far Diamond aliweka tu kama post ya kuweza kupromote show ambayo Rayvanny atakuja kuifanya, lakini miongoni ya hii kitu ambacho alikifanya kuna comment ya shabiki ambayo ilipita, na comment hii ndio ambayo ilimfanya Diamond Platnumz kuweza kuijibu. Kuna mtu aliandika hivi: kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. So far Diamond Platnumz alijibu comment hii na akaandika kwamba ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeeni, ndiyo ungwana. Alafu akaweka emoji fulani kama ya kutoa 5 ama kila kitu kiko peace zaidi. Comment hii ambayo imekuja kuonekana kama Diamond Platnumz amemkingia kifua kidesign fulani Harmonize, lakini vile imeonekana kama ile love ya kutosha Diamond Platnumz bado yuko nayo kwa Harmonize, haijalishi kwamba kuna matatizo mengi sana yametokea. Harmonize ameondoka kutoka label WCB, amekuwa akionekana kujipambanisha zaidi na Diamond Platnumz, lakini vile wengine wakiamini zaidi hii ndio ilikuwa hata ni sababu ambayo ilifanya Harmonize kuondoka kupitia record label hiyo ya WCB. So alichokionyesha Diamond ama alichokikiri zaidi ni kwamba anatamani zaidi tuendelee kumuunga mkono Harmonize, tumwombee, lakini vile vile tuendelee kumsupport zaidi na sio kumcheka na kile kitu ambacho kimetokea ambacho sisi kitaalamu zaidi kinaitwa kama kutaka kuiga kitu ambacho mwisho siku inakuwa sio cha level yako. Sambamba na hilo, wengi wanaamini kwamba Diamond amekuwa akiendelea kuact kama mtu mzima zaidi, ama Diamond amekuwa akiendelea kuact kama baba wa Harmonize hata baada ya Harmonize kuondoka kupitia record label hiyo ya WCB. Hii ni kwa sababu wengi wanaamini kwamba Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wanafanya kazi kwa muda mrefu zaidi, lakini vile imekuwa ni heshima kubwa zaidi ambayo inaonekana kati ya Rayvanny ambaye anakuwa akimpatia Diamond Platnumz. Lakini kwa Harmonize imekuja kuonekana alikuwa ni mtu ambaye anapendwa sana kupitia label ya WCB ni Diamond Platnumz, ni mtu ambaye Diamond alimkubali zaidi ukilinganisha na wasanii wengine kupitia lebo ya WCB, na hata baada ya kuondoka, sio Diamond amekuwa ni mtu ambaye hawezi kumchukia kabisa mwanamuziki wake huyu Harmonize kwa sababu tu ya yale mapenzi ambayo alikuwa nayo. As we know, Harmonize alikuwa ni first born kwa lebo hiyo ya WCB, lakini kinachoonekana ni kama Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kila saa kutaka kujipambanisha na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz, yaani kutaka kuchuana naye either kwa stage, either kwa muziki anaofanya ama katika kitu chochote ambacho yeye amekuwa anakifanya. Ndio maana unakuja kuona versus Diamond Platnumz ana own WCB, kaja kuonekana kama Harmonize yeye akaamua kuwa na Konde Gang label. So far vile vile Diamond akaja kumsign Zuchu, huku akaja kumsign Ibra. Diamond akaja akashuka na helicopter again, Harmonize akaja kushuka na helicopter kwenye siku ambayo alikuja kufanya sound check. Lakini vile vile Diamond Platnumz alishuka na helicopter, ikawa ni performance kali zaidi, show ambayo haikuwahi kutokea kwa Bongo Tanzania. And so far yeah, Harmonize akaamua kushuka kama komando siku ya wananchi, na iko pelekea kama kuonekana ni mtu ambaye Anajaribu sana kujitutumua katika jinsi ambavyo anajitahidi kujibalance ama kujifananisha na Simba mwenyewe ama mnyama mkali Diamond Platnumz kupitia record label hiyo WCB. And so far lawama nyingi zaidi zinakuwa zikiendelea kuanguka kwa upande wa Konde Boy. Yani kama Konde Boy ndo anaonekana kwamba ni mtu ambaye kama anamuonea kidesign fulani Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anatafuta uchokozi kwa nguvu ama kwa vitu kali zaidi. Ni kweli Diamond anakuwaga anapenda kiki sana ama ni mtu ambaye anapenda hizi challenge za kimziki, lakini so far kwa Harmonize ni kama Diamond amekuwa akiendelea kuionyesha kuikataa zaidi. Yani hii sio mara ya kwanza Diamond kukataa. Mara nyingi tunaona Diamond anakuwa akisupport kazi za Harmonize ikiwemo kutoa album yake. Diamond alionyesha love ya kutosha akaisupport hata baada ya Harmonize kuondoka kupitia record label WCB. Ngoma yake ya kwanza kabisa ya Unu, Diamond Platnumz alionekana kurepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha ile love ya kutosha ambayo yuko nayo kwenye kile kitu ambacho Harmonize amekuwa anakifanya kwenye muziki hata baada ya kuondoka kupitia record label WCB. Again, hata baada ya meneja wa Diamond Platnumz wa miongoni wa mameneja wa record label WCB, nazungumzia Sallam SK, kuonyesha wazi kabisa kuto kumkubali Harmonize, lakini Diamond Platnumz ameendelea kuonekana kusimama na kumpenda ama kuonyesha ile love ya kutosha kutokana na kile kitu ambacho Harmonize anakuwa anakifanya. Andiko ambako tunakuja kugeuka kwa upande wa Harmonize kuonekana kwamba huenda yeye ndo amekuwa mzinguaji ama yeye ndo amekuwa mtu ambaye anataka shoki design fulani, lakini unaweza endelea kusema kwamba huenda Diamond Platnumz ndo akawa mnafiki mkubwa zaidi kutokana na tukio ambalo limekuwa likiendelea. Kwa nini Harmonize kila saa amekuwa anajaribu zaidi kujilibambangisha na Diamond Platnumz, ama amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kuonyesha wazi kabisa kwamba anatamani kufika kwenye ile level ya Diamond Platnumz? Basi kinachoonekana huenda hata Diamond Platnumz kwenye kile kitu ambacho amemjibu yule shabiki wa kuonekana ama kufurahishwa na kile kitendo cha Harmonize kuanguka baada ya kutua kwenye siku ya wananchi, nazungumzia siku ya Yanga. So for Diamond Platnumz ni kama anaonekana kuplay part mbili mbele ya mashabiki zake, yani kidesign fulani anakuwa kuna muda anajaribu sana kujitwist ile hate yake na kuwa ni mtu ambaye yuko safi zaidi, na kuna muda anakuwa anashindwa zaidi kuficha ile hali yake ambayo anakuwa akiifikiria juu ya mwanamuziki Harmonize. Yani kinachoonekana ni kwamba Diamond ile post yake ambayo aliposti kabla ya show ambayo ilibidi ifanyike Jamhuri CCM Dodoma, ambako Diamond Platnumz alisema kama alikuwa anaenda kutoa funzo kidesign fulani, na neno hili lilikuwa limebebwa vizuri zaidi na wengi wakiamini kwamba huenda hili funzo likawa ni lile funzo ambalo ana dedicate kwa mwanamuziki kama Harmonize, na hii ni kwa sababu Harmonize yeye pia alitua na helicopter siku ambayo alienda kufanya sound check, na mwisho siku kuonekana ni kama alipata funzo kwa Diamond Platnumz, alafu yeye pia akaamua kupita na funzo hilo. So ikaonekana kama Diamond ameamua kutuma dongo kwa Harmonize, and guessing around Harmonize vile akaamua kulijibu ili funzo. Kama unafahamu kupitia ukurasa wake Instagram vile aliandika kwamba yeye ndio mtu ambaye alienda kutoa funzo. So kinaonekana ni kama wengine wakawa wanamlaumu zaidi Harmonize, lakini guessing around vile ati Diamond Platnumz hichi ndio kitu ambacho yeye anakuwa kikitaka, yani ushindani fulani ama yeye mwenyewe vile ni kama mtu ambaye alikuwa anaitaka beef sana pamoja na mwanamuziki Harmonize baada ya kuondoka kupitia record label yake hiyo WCB, kwa sababu kuna muda anaonekana wazi kuongea maneno ambayo yalikuwa yanaonekana kumlenga Harmonize kwenye kitu ambacho yeye amekuwa anakifanya. So looking to the shows ambazo wawili hao wote wamezifanya, ile show ambayo ilifanyika Simba Day na show ambayo imefanyika siku ya wananchi, Harmonize versus Diamond Platnumz, ni show ipi ambayo ni kali zaidi kwa upande wako? Nani ameua zaidi? Nani amekuja na ujuzi mkali zaidi? Ama nani ambaye anaonekana kufunika zaidi kwenye matukio mbalimbali ambayo amekuwa anafanya kwenye show za stage ndani ya mwaka huu 2020? Hiyo unaweza kudondosha comment kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Lakini vile vile jambo lingine ambalo nimelinotice ni kwamba Diamond anaheshimu record label ya WCB, ama anaheshimu sana nembo hii ya record label ya WCB. Hii ni kutokana na kile comment ambayo mtu alikuja kumpatia alafu kuingizia WCB, na hii kumuonyesha kama Diamond Platnumz aliguswa zaidi baada ya kuandika neno zima WCB. Yani kirudia tena aliandika hivi: kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. And so far ni kama alikuwa anaelezea kwamba Harmonize alikuwa ni mwanamuziki kupitia record label ya WCB, ni mtu ambaye alikuwa trendy zaidi kama mwanamuziki kupitia collab ya WCB, alipewa vitu vingi zaidi kupitia record label hiyo WCB, na kuonekana kwamba kushindwa kwa hivi sasa basi vile inaonyesha wazi kabisa alikotokea ndiko ambako hakuweza kumtengeneza vizuri. So Diamond ni kama ameonekana kulijibu hili swala kwa kutetea vile vile kwa lebo yake WCB kwamba huenda WCB haikuwa na tatizo, WCB ilimlea vizuri zaidi Harmonize, WCB ilimtengeneza Harmonize vizuri zaidi, sio tu kwenye mziki lakini hata ikija kwenye swala zima la kufanya Performance kali kama hizo, na akamalizia kwa kusema kwamba hii itakuwa ni swala tu ambalo limetokea kama ajali kazini, kwa sababu wao kama WCB walimtengeneza vikali zaidi mwanamuziki huyu Harmonize, na hivi vile imeonyesha jinsi gani ambavyo Diamond bado amekuwa akiendelea kujivunia mwanamuziki Harmonize hata baada ya kuondoka kupitia klabu ya WCB, kwa sababu tunafahamu Harmonize amekuwa klabu ya WCB kwa takriban miaka kama 4, huku akiwa nje ya klabu ya WCB kwa takriban kama miezi tu. So hii inaonyesha bado Harmonize anafanya vizuri zaidi, ama kila kitu ambacho Harmonize anakifanya ni vitu mingi zaidi ambavyo ameviokota kupitia management yake zamani ambayo ilikuwa ni WCB. So nini maoni yako? Unaweza kudondosha comment yako bila kusahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.